Wetwogerera Sudi wuyo bamuleese, wuyo akyali ku no man's land. Oyo ali mu ntalabuusi. Hey!
Waende na huyo mzee, hawa watu wengine warudi.
Hapo hapo.
Juu ya hiyo trailer, juu ya hiyo trailer.
Mzee, una furaha leo. Mzee,
Sana huko.
Lakini Sudi, Ngojeni kwanza.
mtu hivi.
Sudi, kama umepikwa Sudi, usiogope kutueleza tafadhali. Tafadhali Sudi.
Kama simu imepotea,
Kama kuna kitu umelazimishwa, usiogope kutuambia. Sudi. Sudi. Oya. Sasa inamaanisha wewe umeumia. Inamaanisha umeumia.
Baba Sudi na Nyaga wamefika. Wacha watuambie.
Habari zenyu? Wengi wenyu hamnijui, wengi wananijua. Mimi naitwa Kabeberi Hassan Abdalla. Mwenzangu Sudi mnamjua sana, Elijah mnamjua, na tunafurahia venye mmeshikana. Na Nyaga ndio huyu, wenye hawajui Nyaga ndio huyu.
Ni kilema, ni kilema. Nilitoa hivi so sikuwa na time ya kufunga.
Madam Joyce hayupo?
Wameharakisha kuleta Sudi, but wamebakia na passport yao, ndio tutashughulikia venye zitarudi. So mzee, watoto wako ndio hao.
Mtuombee kwanza. Mkristo aombe, Muislamu aombe. Tupate pasta.
Fika Magulu saa 9 kasoro ndo tukapewa bwana OC CID ambaye namshukuru, ametuchukua vizuri, hajatuintimidate mahali popote, wala hajatutukana mahali popote, wala Atiaka pia hatujatukanwa, hata kufanya nini, hata kugombea neno mbaya hakuna. Watu walitupitisha vibaya ni maofisa watatu wa Uganda, wa ESO na Biso upande wa Elegu, na shida haikuwa upande wa Elegu, shida yuko upande wa Sudani. Kwa hivyo hawa wawili wamenivunja moyo sana, wamenivunja moyo sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tumetoka huko saa 9, tumetembea vizuri, sina nijualo, najua tunakuja nyumbani. Na katika sheria za immigration kuna deportation. Nimesema hata kama niko deported, wacha ni deported, I can work well in Malaba border. I can work. In East Africa Community I can work here. Sikubodha hiyo mimi. Tororo hapa ndo nimekuja kuambiwa na Saidu, mnajua nini? Malaba watu wamegoma. Naambiwa nini? Malaba watu wamegoma. Tangu lini? Tangu jana. Hakuna movement. Ndio sababu order imetoka juu. Nikupeleke mwenyewe ni ukabidhi. Ndio sababu wametumia mafuta yao, gari yao mpaka hapa wamenileta hapa, nimekabidhiwa kwenu. Asante sana kwa hii yote ambayo imetokea hapa. Sote tuseme it's very unfortunate, kwa sababu ni njia ya kuweza kutukataza kupigania haki yetu, tuwe na ule uoga, lakini bado ujasiri tuko nao. Kitu ningewaomba, ile mmefanya ni makubwa, yanatosha. Ile mmefanya yanatosha, mmeonyesha umoja, mmeonyesha.
Kwa hivyo mahali imefika saa hii tufungue kazi iende. Watu wetu hawa ambao wamekuwa hapa, bwana Deputy County Commissioner, bwana OCPD, OCS Crime Customs, Traffic nani Base Commander, Traffic Kenya na OC Traffic kule Uganda na RDC wa Uganda, mimi niwapongeze sana, wamefanya kazi hawajalala, kwa sababu wahakikishe kwamba kiongozi wao amefanya nini, Amewasilishwa.
Amefika.
Na mimi nimekuja, ndugu zangu,